Na baadhi ya mashirika ya kibinafsi yametoa wito kwa idara mbalimbali kutaka kubuniwa kwa sheria mahsusi kudhibiti visa vya mauaji vinavyolenga wanawake humu nchini. Kulingana na shirika la Inspire Africa, idadi ya wanawake wanaopitia dhulma za kijinsia humu nchini inaendelea kuongezeka, huku asilimia kubwa ya dhulma hizi zikisababishwa na watu wa karibu kwenye familia. Serikali kupitia idara ya jinsia imetaka kushirikiana na mashirika ya kijamii kuhamasisha umma kuhusu athari za dhulma za kijinsia, huku wahusika wakuu wa mauaji ya wanawake kuchukuliwa hatua za kisheria.
People who are killing young women and killing older women and killing anyone are people who are known to us, our husbands, our friends, our boyfriends, people who are close to us. So let's take time, first of all, to call out bad behavior. Number two, to advocate for the rights of not only women, but also the boy child, because they're also going through a number of issues.
Let us integrate psychosocial and mental health interventions in all our curriculum, in our interventions, and across. Bringing men is critical because if a man is traumatized, he'll continue the cycle.
So we are asking everyone, the fight for femicide and GBV starts with all of us. It starts with you and me. We are also reaching out to the media to work with us in terms of reporting. And we're asking everybody to do something. And what can they do? You can always support a friend who is in